Haleluya.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu wakati anaongea mambo haya, ndani yangu nikasikia kutetemeka. Nikaona Mungu huyu wa mambo yasiyowezekana anaweza kufanya mambo ya ajabu maishani mwako ukashangaa, maana yeye ni Mungu.
Yes. Yes.
Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 20 na mstari wake kuanzia 29, Biblia inasema hata alipokuwa akitoka Jeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Tazama, kipofu wawili wameketi kando ya njia, na waliposikia kuwa Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, turehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Akamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina, glory.
Mkutano mkubwa ulikuwa unapita kwenye mji wa Jeriko.
Yes.
Vipofu wawili walikuwa kando ya njia, wakasikia umati mkubwa unapita, wakauliza, wakaambiwa ni Yesu Kristo anapita. Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Wakapaza sauti, mwana wa Daudi uturehemu.
Ndio.
Watu wakasema, nyamaza kimya, msipige kelele. Bwana mkubwa anapita, Mwokozi anapita, msipige kelele, kaeni kando ya njia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Watu hawa wakazidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Mungu turehemu.
Yes.
Yesu akasimama, mkutano ukasimama. Yesu akawasikiliza, mnataka niwafanyie nini?
Yes.
Akasema tupate kufumbuliwa macho.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu wanakunyamazisha kwenye maombi katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Wanakuambia nyamaza, shida hii ni ndogo tu, wala haina haja ya kufunga, wala haina haja ya kuomba.
Ndio.
Unaichukulia ni shida ndogo ndogo tu, lakini ulimwengu wa roho unakuchimbia shimo. Wanakuambia usipaze sauti. Kanisani unapiga kelele, kwenye maombi unapiga kelele.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie, piga kelele mpaka kitu kitokee.
Yes. Ndio.
Piga kelele mpaka kitu kitokee.
Yes. Ndio mama.
Omba mpaka kitu kitokee.
Ndio.
Yesu akasimama, watu kando ya njia. Kuna watu wamekuweka kando ya njia.
Yes.
Risaka ya makataba, kando ya njia.
Tayari. Ndio.
Biashara iko kando ya njia, ndoa iko kando ya njia, watoto wako kando ya njia, biashara kando ya njia, huduma kando ya njia, maombi kando ya njia.
Ndio mama. Ndio mama. Ndio mama. Hey. Ndio. Ndio mama.
Nataka nikuambie, Bwana mkubwa anapita mlima wa moto.
Leo leo.
Mchana wa leo anapita, nasema anapita.
Hey. Tayari.
Ana swali anakuuliza, anakuambia unataka nikufanyie nini?
Yupo. Yes.
Raya makata yema kayaba.
Tayari.
Watu wenye macho ya kiroho, watu wenye masikio ya kiroho wameshanasa antena.
Ndio. Yes. Ndio.
TBS ya kiroho imeshangamua, king'amuzi kimekamata.
Tayari. Ndio.
Anasema mimi nahitaji kupona tu, nahitaji kupona tu, nahitaji biashara inuke, nahitaji huduma inuke, nahitaji amani moyoni.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio mama. Yes.
Unataka nikufanyie nini? Marabakatayemaka.
Tayari.
Kataa kukaa kando ya njia.
Ndio.
Kando ya njia kuna nyoka, kando ya njia kuna nge.
Ndio mama. Hapo.
Kataa kukaa kando ya njia na kurejesha kwenye njia, na kurejesha kwenye njia.
Nakataa. Ndio. Inarejea.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Leo nakwambia na kurejesha kwenye njia.
Amina. Inarejea kwa jina la Yesu.
Risaka ya makatea. Watu wastaarabu wakasema usipige kelele. Vipofu wawili Wamejikalia, hawana tumaini, hawaoni chochote, hawaoni maisha yakisonga, hawaoni wataoa lini, hawajui wataolewa lini, hawajui.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini waliposikia hizi habari za Mwokozi wa ulimwengu, Yesu mwana Mungu aliye juu, ya kwamba anapita mitaa hii, wakasema tunaenda huko huko, hanyamazi mtu hapo, hatunyamazishi mtu hapo.
Kristo aliye hai, Simba, ndio huko huko hapo, ndio mama.
Nataka nikwambie mwanamke, usichukulie mambo kawaida.
Yes. Ndio.
Funga mkanda, funga kibwebwe, ingia chumba cha ndani, muite mpaka kitokee kitu, muite mpaka kionekane kitu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Binti yangu, acha kuchukulia mambo rahisi rahisi tu.
Ndio mama.
Sio hivyo. Kuna wanaokunyamazisha kwenye ulimwengu wa roho, wanakuambia nyamaza, haya mambo ya kawaida tu.
Yes. Ndio.
Uwe mstaarabu, usiombe kwa kelele.
Ndio.
Mimi napenda makelele.
Ndio. Yes.
Kelele ni uhai, kelele ni uzima.
Hey. Ndio.
Napenda kelele. Hata Mungu anapenda kelele.
Yes. Ndio mama.
Ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye gari yako, hata hapa kanisani, kama mtu hapendi kelele, mwambie kakae nyuma kule, mimi napenda kelele.
Ndio. Hey. Kelele. Ndio. Yes.
Baraseyemekata.
Tayari tayari.
Mtu mmoja amefunguliwa macho hapa.
Hey.
Mtu mmoja amefunguliwa macho hapa.
Ndio mama.
Ona kiwanja chako katika mji huu ambao watu wanasema ni mgumu, wewe utajenga.
Ndio. Hey. Yes. Amina.
Nasema utajenga, sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana aliyeshikilia nyumba yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hey, napokea. Yes. Roho wa Bwana. Yes. Kristo anaachia, inaachiliwa, anaachia kwa jina la Yesu, inaachiliwa,
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba,
Achia, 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 achia,
inaachiliwa kwa jina la Yesu,
achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba, achia hiyo
achia, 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 achia.
inaachiliwa kwa jina
nyumba,
Hiyo nyumba hiyo
la Yesu.
achia hiyo nyumba.
inaachiliwa, inaachiliwa.
Hiyo nyumba hiyo
Achia, achia.
Aliyeshikilia gari, gari yako,
vunjika, ndio
Hiyo gari hiyo.
achia hiyo gari,
anaachia,
Haya, ya, ya.
achia hiyo gari,
Gari achia,
anaachia
achia hiyo gari
achia, achia.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
anaachia
Achia hiyo gari,
Achia, achia.
kwa jina la Yesu,
achia haraka,
Kwa jina la Yesu.
anaachia
achia haraka,
Achia, achia.
kwa jina la Yesu,
achia haraka,
Achia, achia.
achia, achia
achia haraka.
Katika jina
kwa jina la Yesu,
Haya, chomeka,
la Yesu Kristo.
anachomeka,
nasema chomeka
Chomeka, chomeka.
anachomeka
kwa jina la Yesu.
Chomeka, chomeka.
jina la Yesu,
Chomeka haraka,
Oh yes.
anachomeka
chomeka haraka,
Chomeka, chomeka.
kwa jina la Yesu.
chomeka haraka, chomeka
Toka.
Wamekamatwa,
haraka
Toka.
wamekamatwa.
Kabasakata.
katika jina la
Yesu.
Yesu aliye hai.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Ndio.